United Opposition tumesikia sauti ya the United Clergy wakiongea hapa siku ya leo, na msimamo ambao umechukua ya kwamba hii serikali ya Bwana Ruto isiingilie makanisa na isiwahi kudhulumu ile haki ya kuabudu ambayo kwa miaka hii yote haijakuwa interfered with by any administration. This is going to be the first administration kuingilia makanisa. So we stand with you as the United Opposition in saying, Bwana Ruto, the freedom of worship is one of the most sacred freedoms in our constitution. Na sisi kama upinzani hatutakubali hii serikali iweze kuinterfere with that sacred freedom ambayo ina guarantee freedom of worship to all of us, sio tu makanisa, sisi sote tukiwa Wakenya. So Bwana Mbui, kazi kwenu, sababu we know that will come to parliament. Na watu wa Kathiani, we are very proud of the member of parliament ambaye ametupa huyu Bwana Robert Mbui. Yeye amekuwa ndio komanda katika bunge letu. He has led our team kama minority leader wetu, and all retrogressive legislation imeletwa kwa bunge. Yeye ndiye ameongoza timu yetu kule bungeni, kutoka ile finance bill ya 2023 iliyotoa mambo bottom ikapeleka up kwa mambo ya ushuru. Huyu Bwana Mbui ndiye aliongoza timu yetu kupiga no kwa hiyo finance bill. Finance bill 2023 ilipoletwa tena, yeye ndiye ameongoza timu yetu kupinga ile finance bill. Ilisababisha vijana wetu Gen Z, 65 of them kuuawa because of bad legislation, akiwemo mjukuu wa Muindi Mbingu Rex Masai kutoka hapa Machakos. Legislation comes, we have confidence ya kwamba he will lead our team. Hata wakati impeachment ya RiggyG imekuja bungeni, yeye ndio amesimama na kulead team yetu kupiga no kwa hiyo impeachment. Eti wanasema ati RiggyG alikuwa anapigania mambo ya shares ya mlima. Kwa sasa tunasikiza wenzetu kule Nyanza are also fighting for shares. Kweli si kweli? Wana ODM wanasema hao wanataka share kubwa zaidi ya ile share wamepewa, wale mawaziri wachache wamepewa. Hata wameanza kudemand wapewe sasa ile position ilikuwa ya RiggyG. They are also fighting for the same shares. So that impeachment haikuwa na any basis. And we know that in the fullness of time, Bwana RiggyG will be vindicated. So kule tunaenda, we are looking forward to, na hiyo sio tu hii mambo ya freedom of worship. Ile katiba ambayo tulipigania hapa wakati wa uhuru wa kwanza, tukiwa na mzee hapa Paul Ngei, akiwa na Jomo Kenyatta na Jaramogi na Masinde Muliro na Ngala. Hiyo katiba ya kwanza guarantees the same freedoms, including worship, freedom of expression, freedom of movement na freedom zozote za kuassociate under any political formation. Ile katiba ya pili ambayo pia tumepigania, second liberation, tukiwa tena na mzee Nthenge alitoka hapa, tukiwa na Bamaris, Masinde Muliro, Jaramogi na wengine. That constitution that we now call 2010 constitution guarantees the same freedoms. Kwa hivyo hatutakubali any retrogressive politics ya Bwana Ruto that would undermine the same constitution. Not just freedom of worship, freedom of movement and association. Sasa tunaona jana ndugu yetu RiggyG anaenda kufanya mkutano. Yeye anatoka Nyeri County, wanamzuia asiingie Nyeri. Anaenda Kagio kule Kirinyaga, wanamzuia, wanampiga tear gas. Sisi tunajua ya kwamba Bwana Ruto anajua it's a matter of time. The writing is on the wall. Na hiyo writing on the wall inasema ni one, one. Hii ni kitu anajua. So there are few things he wants to use. And his choice weapon is violence. Tumeona akitumia fujo kwa hii uchaguzi mdogo pale Malava. Walitumia a lot of violence, wakachoma magari yetu, wakaumiza, wakaua watu hadi kule Chwele. Tumeona violence upande wa Mbeere. And now he is starting to unleash violence on the opposition. Tumeenda kuzika juzi mke wa JM Kariuki pale Nyandarua, tukiwa na Mheshimiwa Kalonzo na RiggyG. Kutoka kule kufika mji wa Gilgil, ile violence tuliona pale, na sisi tunasalimia wananchi, walisema msipite, mtusalimu, wakaleta fujo pale. Juzi tukiwa na huyu Senator Seki tumekuwa Narok, RiggyG akakuja kuomba kura kuombea seneta wake. Ile fujo tuliona kule, nikaona RiggyG akatoa helmet. Sijui hiyo helmet ulitoa wapi bwana? Sababu RiggyG amejua he's targeted, amejipanga. Sasa pia Bwana Kalonzo lazima pia tuanze kutafuta hiyo helmet. Lazima tujipange, sababu Kasongo has sensed defeat, and that is why they are going to resort to violence. And today we want to demand institutions that have been tasked to provide security, to deal with goons, to deal with violence. Why are you not acting? IPOA, tangu huyu rafiki yangu Victor Munyaka, huyu jamaa alipigwa karibu auawe, Range Rover yake ikapigwa risasi, sijui ilikuwa ngapi? Risasi 3. Tukawa na Senator Methu who was attacked. Jamleck Kamau was attacked. Sisi sote tulienda IPOA. Report tumepeana hadi sasa, tangu Julai mwaka jana, the attack in Kigumo on our team kule Murang'a, not a single arrest has been made. Tangu Malava, Mbeere, Chwele, not a single arrest has been made. IPOA, kazi yenu ni nini? IEBC wana uwezo wa kudisqualify any candidate perpetrating violence. Since we reported, up to now IEBC has taken no action. Na mimi nakubaliana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ya kwamba unless we clean up IEBC before the next general election, we will not have a free and fair election. Unless huyo Marjan atolewe, the CEO, na ile timu yake kutoka Venezuela wanaitwa Smartmatics, we will not have a free and fair election. So hayo ndio baadhi ya mambo we want to say, we will not relent until what is right is done. So sitaki niseme mengi, nataka niwashukuru na niseme mkiona huyu Kalonzo mumwangalie na macho yote mbili. Sijui kama mmenielewa. Mkiona huyu Kalonzo mumshike na mikono yote mbili. Sijui kama mmenielewa. Kule mbele naona mambo ni mtamshika mkono. Na mkituona na huyu RiggyG na hii team, sisi tumeamua liwe liwalo, tutashikana hadi mwisho, hadi mtu anaitwa Kasongo asonge arudi Sugoi. Mko tayari? Tumesema tutaungana na tutoe mmoja wetu atakayebeba bendera yetu, atakayehakikisha Kasongo ni one. Mtatunga mkono jamani, na msishtuliwe na the fake opinion polls. Nakubaliana na Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Mbuya amesema hapa, there is a deliberate attempt kutumia fake opinion polls kudunisha Bwana Kalonzo, kumweka chini RiggyG, kumweka chini Wamalwa, alafu Kasongo mwenyewe anajiweka wapi? Juu. Chama chake UDA kinawekwa wapi? Juu. So tunataka tumwambie Bwana Kasongo, use all the fake opinion polls, you will not change anything. Hata ukisema uwekwe juu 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 zaidi, bado utakupeleka nyumbani. Asante, Mungu awabariki.
Wow. Sasa naona kabla.